Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wanakufurisha yeyote atakayeingia motoni kwa ajili ya madhambi makubwa, sababu tunajua ya kuwa kama ni kuingia motoni, basi kitakachowafanya hao waingie motoni si madhambi madogo, ni madhambi makubwa. Sasa hayo madhambi makubwa ndio hao Khawarij walikuwa wakifanyaje? Wakiwakufurisha wenye kufanyaje kufa wakiwa na hayo madhambi na kuwahukumia ya kuwa wakiingia motoni hawatoki, kwa kutumia hizi aya ambazo huyo Yazid alizitumia kwa kumwambia Jabir kuwa hizo aya hazielewi vizuri. Lakini Jabir akaanza kumfafanulia, na hoja ambayo alitumia Jabir sio hoja nyingi, hoja moja tu. Alimuuliza kuwa je, wewe ushaye kusoma kuwa kuna aya inazungumzia kuhusu makama mahmuda, na ni jambo ambalo huwa sisi tunaliomba kila wakati wa adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama safi qaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athuhu maqama mahmuda. Je, hiyo maqama mahmuda kwenye Qur'an imetajwa pia, unaijua? Sasa kisha Jabir akaanza kumueleza hiyo maqama mahmuda ndio mahala ambapo mtume atakuwepo kwa lengo na kusudio la nini? La kuomba shafaa. Sasa je, hiyo shafaa waikubali ama waikataa? Na kama waikubali itakuwa ni shafaa nani? Sababu kuna shafaa ya kuombea watu wote kwa jumla ili wafanyaje? Wahesabiwe. Hii ndio shafaatul udhma. Lakini kisha baada hapo kutakuja kuwa kuna shafaa sasa ya kuombea watu makundi makundi ya watu. Kwa hivyo ataombea kwanza wale watu waingie peponi ambao watakuwa hukumiwa waingie peponi, na kisha pia ataombea watu wapandishwe daraja ili kila mtu daraja ambalo alikuwa apate aongezewe zaidi hapo, na kisha pia ataombea wale ambao walikuwa tayari wameingia motoni, Allah watoe kwa shafaa yake. Kama vile pia ataombea ami yake Abu Talib ili Allah ampunguzie adhabu, na kweli atatolewa motoni na awekwe chini yake makaa ya moto, chini ya nyayo zake. Kwa zote hizo ni shafaa za mtume ambazo atazifanya na zitakubaliwa. Kwa wale waliposikia tu jambo hilo na wakalielewa vizuri, wakaona kuwa kumbe wamepotea, na wakaacha hizo fikra za kikhawarij, wakaacha fikra za kikhawarij. Hasa swali langu ni hili, na hili swali nauliza kwa sababu tushawahi kulizungumzia hapa siku za nyuma kidogo. Je, tunaposema kuwa hawa khawarij miongoni mwa mambo ambayo sisi tunawakosoa nayo ni kuwa huwa wanakufurisha Waislamu na kisha wanahalalisha damu ya Waislamu kwa kuwaua kwa kisingizio ya kuwa hao si Waislamu, ni makafiri. Je, ina maana kuwa sisi katika msimamo wa kisalafi hatukufurishi watu? Nani anaweza kanijibu hiyo swali? Hebu nijibu. Sisi hatukufurishi watu, ndio? Yeah? Jibu tu na usiogope, wewe sema tu unavyojua ni. Alafu baadaye ndio tutaeleza kuwa umepata ama kuna marekebisho. Sisi hatukufurishi watu, ndio? Kama tunakufurisha. Sasa tunasema hao makosa makubwa ni kukufurisha Waislamu. Je, hiyo sisi kuwa hatukufurishi Waislamu ina maana hivyo? Ama pia sisi tunakufurisha? Na kama tunakufurisha sawa, makosa yao nini? Yeah? Na hali ya kuwa hiyo ndio kosa la kwanza.
Sisi hatukufurishi mtu bali tunakufurisha kile kitendo anachokifanya.
Naam, ulikuwa unataka kuongea, si ndio? Bongea. Nakufurisha pia. Sasa itakuwa mbona tulaumu wenzetu na kitu ambacho pia tunafanya?
Kufurisha sisi na wao tofauti.
Vipi tofauti yake?
Wao wanakufurisha kwa madhambi makubwa ambayo si shirki, lakini sisi tunakufurisha shirki ndio madhambi makubwa.
Naam. Naam, ni ufafanuzi mzuri. Tofauti yao na sisi kwa hii kipengele cha kukufurisha ni kuwa hao wanawakufurisha Waislamu kwa madhambi ambayo si ya kuwakufurisha Waislamu. Yaani kwa lugha nyepesi tunasema kuwa kuna madhambi ambayo ni makubwa yanayomtoa mtu katika Uislamu, na kuna madhambi ambayo ni makubwa lakini hayamtoi mtu katika Uislamu. Kwa hao hawatofautishi, wanajumlisha madhambi yote makubwa ya kukiyafanya basi kwisha wewe ni kafiri. Na ukifa na hayo madhambi hawataka kujua ni dhambi gani muhimu, ni dhambi kubwa. Ukiingia motoni utaingia milele. Sisi tunasema hapana.
Si kila dhambi linakufurishwa mwenye kulifanya. Kuna madhambi ambayo ukiyafanya unakufuru na kuna mengine ambayo haukufuru licha kuwa ni makubwa. Na kisha hayo hayo madhambi makubwa licha ya kuwa hayakufurishi, lakini sisi tunajua kwa huyu alifanya tunamuita fasik. Ni mtu ambaye itakuwa imani yake imepungua na ni mtu muovu, lakini bado ni Muislamu. Kisha akifa bila kutubia, sasa tunasema kuwa yeye tahta almashia. Tahta madha almashia. Insha Allahu adhabahu, Allah akitaka anamwadhibu na atakuwa hajamdhulumu, na akitaka Allah anafanyaje? Anamsamehe. Na akimwadhibu sasa hatuadhibiwa milele, ataadhibiwa kwa kiwango cha hayo makosa yake, kisha baadaye atatolewa. Sasa ndio hao wanaitwa jahannamiyun. Kisha alafu atapelekwa wapi? Peponi. Sasa katika kule kukufurisha, tumesema kuwa sisi tunakufurisha kwa madhambi ambayo yamefika kiwango cha kukufurisha mtu, wala si katika dhambi lote ambalo ni kubwa. Hiyo nukta muhimu. Nukta nyingine ni kuwa pamoja na hayo hayo madhambi ambayo yamefika kiwango cha mtu kuwa akifanya na kufuru, pia mtu akiyafanya hatumkufurishi pia, isipokuwa mpaka masharti yatimie. Mpaka nini? Masharti yafanyaje? Yatimie. Si kila dhambi ambalo ni la ukafiri eti mtu akilifanya moja kwa moja hapo kwa hapo kufumba na kufumbua tunasema ni kafiri. Hapana. Isipokuwa mtu akifanya dhambi hilo, tunapolizungumzia tunasema kuwa hili dhambi ni dhambi la ukafiri. Lakini ikiwa mtu amefanya na tunataka kumzungumzia huyo mtu, hatumhukumu kuwa ni kafiri mpaka nini? Masharti yatimie ya kumkufurisha mtu na ile mawani ikosekane za kufanya paka mtu aweze kufuru hata kama anafanya dhambi la ukafiri. Hao hawana hiyo, hawana mambo ya kuwa eti mtu akikufuru ati umpe tena masharti yatimie, alafu tena mawani yakosekane, alafu ati sasa ndio useme kwa hapana, moja kwa moja ni kafiri. Naelewa? Sasa hiyo ni nini? Ni tofauti kubwa kati yetu sisi na nini na hao Khawarij. Na hilo ndio kosa kubwa ambalo wanalo, kosa ambalo kwa hakika matokeo yake nini? Ni kuwa sasa wanahalalisha damu ya Waislamu. Sababu baada ya kuwa sasa washaona kuwa huyu ni kafiri na wanamkufurisha kwa madhambi ambayo hata mengine sio kafiri, na hata yale ambayo ni ukafiri pia bila ya kuwa nini, ya kuangalia masharti ambayo lazima yatimie ndio sasa huyo mtu akufuru. Hasa matokeo nini? Ni kwa sababu kwa huyu mtu kwa bila shaka kufuru moja kwa moja auliwe. Sasa utasikia wakitaka kumuua mtu na ni Muislamu, kabla ya kumuua anasemaje? Huyu ni mnafiki huyu, kwa hivyo auliwe. Anakumaanisha kuwa ni kafiri. Unajua mnafiki maana yake ni kafiri. Hiyo wanakusudia nifaqul itiqadi. Huyu ni mnafiki huyu, kwa hivyo auliwe. Lakini mtume alikuwa na unafiki tena wengi tu katika pale Madina. Allah akasema, wa mimman haulaka min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala nifaq. Lakini mtume hakuwaua, bali tu alipoambiwa ya ayuha nabii jahidil kuffara wal munafiqina. Hakuna hata siku moja tushie kusikia kwa kuna jihadi ambayo mtume aliandaa vita hivi vikawa ni rasmi vya nini, vya kupigana na wanafiki. Hakuna, isipokuwa jihadi yao ni jihadi ya kuongea nao, kuwarekebisha kwa maneno na kuwapa nasaha na mambo kama hayo, na hata ikiwezekana basi kishindikana kabisa kuwafanyia hijra, lakini si eti kwa moja kwa moja kuwaua. Kwa nini? Kwa sababu mtume alipoambiwa eti waue baadhi ya wanafiki ambao unafiki wao ulikuwa umeshadhihiri, mtume alisema la, msiwaue. Kwa nini? Ili watu wasioelewa wasije wakasema kuwa Mtume Muhammad ameanza kuua masahaba wake. Sababu asielewe Uislamu, hajui tofauti ya mnafiki na ambaye si mnafiki. Kwa akiona Waislamu wanauana watasemaje? Angalia Waislamu wanauana wenyewe kwa wenyewe. Na kumbe eti wewe unasema kuwa huyu si Muislamu, ni mnafiki. Na kisha unafiki ni kitu ambacho kiko moyoni. Kwa hivyo anaijua zaidi ni Allah. Sasa wewe utahukumu vipi mtu mnafiki? Hata mtume mwenyewe aliambiwa la ta'lamuhum, wewe huwajui. Lakini kisha baadaye Allah akaja akamueleza, na yeye mtume akaeleza sahaba ambaye alikuwa ndio sahibu siri nabii Hudhaifa. Lakini pamoja na hivyo kuna masahaba tena wakubwa wakubwa kama kina Umar na wengineo walikuwa pia hawajui hao wanafiki. Mpaka hata inasemekana mtu akitaka alipokuwa anakufa walikuwa wakiangalia wakaona kuwa Hudhaifa hayuko hapo, basi Umar alikuwa pia anajitenga, anaona kuwa hapa huenda Hudhaifa ametoka kwa sababu anajua huyu katika listi ile ya wanafiki. Kuonesha kwa nini? Yaani maswahaba walikuwa pia hawajui hawa wanafiki. Sasa tutaanza kuhukumiana vipi? Ya kuwa huyu mnafiki kwa hivyo huwa, huyu sijui ni kafiri huwa. Sasa hayo makosa makubwa zaidi kwa hao Khawarij hao. Na hao Khawarij tunatumia lugha ya zamani, Khawarij.
Lakini kwa sasa lugha ambayo inaeleweka kwa wepesi, watu ambao wana hizo fikra za kikhawarij ni Al-Shabaab. Ili mtu asije akasema sasa ustadhi umezungumzia khawarij tuelewe, hao khawarij ni nani hao? Khawarij kwa sasa ndio mnasikia wanaitwa Al-Shabaab ama Al-Qaida ama Jamaatu Jihad. Hao ndio sasa khawarij ambao tunazungumzia hao, ndio wanafikira hizo ambao tunazungumzia. Kwa mtu asije akaniuliza baadaye ya kwa ustadhi hao khawarij wako ama hawako, na kama wako wako wapi na kina nani hao? Nishakutajia kuwa ni wale Al-Shabaab na ni wale Al-Qaida, grupu ya kina Usama bin Laden na wale Jamaatu Jihad. Hao ndio nini? Ndio wanafikira hizo, na Allah tuepushe nazo. Sasa hadithi ambayo tumeisoma ina faida kadhaa ambazo inshallah tutazitaja kwa uchache. Faida ya kwanza, hii hadithi inathibitisha shafaa ya Mtume, ya kuwa Mtume atakuwa na shafaa, na hiyo shafaa ataombea waumini watakaokuwa wameingia motoni ili watoke, mbali na shafaa zingine ambazo pia atazifanya. Lakini pia hadithi ikazungumzia kuhusu jambo la sirat, jambo ambalo nadhani tulizungumzia pia katika hadithi zile za nyuma. Sirat, ile njia ambayo itakuwa ndio njia kwenda peponi, na chini yake kutakuwa kuna moto, na kando kando yake kutakuwa kuna zile chuma na zile zile mimea ambazo zitakuwa zikikugusa tu hivi zinakubana mwili wako, zinakukatalia, alafu zinakuvuta paka motoni. Kisha pia hadithi inazungumzia kuhusu waumini ambao kwa ajili ya maasi yao wataingia peponi, alafu kisha baadaye wafanyaje? Waingie peponi. Ani dukhulu usati almu'minina aljanna baada inqidai uqubatihim fi nari, yani kuingia wale waasi ambao walikuwa ni waumini peponi baada ya kumalizika adhabu yao motoni, kisha baadaye watapelekwa wapi? Peponi, kama tulivyoona kwenye hadithi. Jambo ambalo huyu Yazid na wenzake ambao walikuwa na fikra za kikhawarij walikuwa wanakataa jambo hili, lakini baadaye Allah akaongoza na wakaona njia sawa wakaipata. Naam. Hadithi ya 91. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Hadithi mpokewa na Anas bin Malik radhi Allah ziwe yake, anasema kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema, yakhruju minan nari arba'atun fayu'raduna 'ala Allahi faltafitu ahaduhum fayaqulu ay rabbi idh akhrajtani minha fala tu'idni fiha fayunjihi Allahu minha. Mtume anasema kuwa yakhruju minan nari arba'atun, ndani ya motoni kutoka watu wanne. Fayu'raduna 'ala Allahi, wataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faltafitu ahaduhum, mmoja wao atageuka. Fayaqulu, alafu aseme, ay rabbi, e molangu, idh akhrajtani, kwa kuwa umenitoa, minaha, kutoka motoni, fala tu'idni, usiniregeshe, fiha, ndani yake. Fayunjihi Allahu minha, na kisha Allah atamwepusha na kumwokoa kutokamana na huo moto. Hii hadithi ingawa ni fupi, lakini inaeleza yale yale ambayo tumeyazungumzia pale mwanzo ya watu ambao watakuwa wameingia motoni na kisha watoke, alafu baadaye tena wataingia peponi. Wataingia peponi. Naam, hadithi mlango unaofuatia ambao ni wa 61, babu shafaa, mlango unaozungumzia kuhusu shafaa. Mlango huu unazungumzia kuhusu shafaa. Ingawa hadithi yenyewe ndefu, huenda tukaisoma kisha isipoisha inshallah tutaimaliza kwenye kikao kinachokuja. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman bilahmin. Abu Huraira anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliletewa siku moja nyama. Kwa hivyo hapa Abu Huraira anasimulia kisa ambacho ama tukio ambalo lilitokea Na tukio lenyewe ni kuwa Mtume alialikwa katika uwalishi fulani, na Mtume akaitikia akaenda, na hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na maswahaba. Walipoenda katika uwalishi, Mtume alikuwa yeye na maswahaba wameandaliwa nyama. Kwa Mtume baada ya kufika pale akaletewa nyama ile nini ale, farufia ilaihi adhira'u, akainuliwa, yani akapelekewa nini mguu, yani kama bega hivi. Wakanat tuujibuhu, na Mtume alikuwa akipenda sana nyama hiyo ya nini ya dhiraa. Fanahasa minha nahsatan, Mtume akauma hiyo nyama. Na nahasa manake ni kuuma nyama kwa kutumia meno ya mbele. Akauma Mtume nyama hiyo kwa kutumia meno yake ya mbele. Na huwa ndio hivyo, mtu akila nyama meno ya mbele kazi yake ni kuuma, alafu yanasongesha kwa meno ya nyuma ndio ili yatafune vizuri. Sasa Mtume pia akafanya hivyo. Faqala, baada Mtume kuuma hiyo nyama akawa sasa anaongea. Akasemaje Mtume? Ana sayyidun nasi yawmal qiyamati, mimi ndiye bwana ani mtukufu na mbora zaidi kwa watu wote siku ya kiyama. Wa hal tadruna bima dhaka, kisha Mtume akauliza, na je, mwajua ni kwa nini hivyo? Yajma'u Allahu yawmal qiyamati al-awwalina wal-akhirina. Mtume akasema siku ya kiyama Allah atawakusanya wale wa mwanzo na wale wa mwisho wote, yani viumbe vyake vyote, wanadamu wote atawakusanya. Fi sa'idin wahidin, atawakusanya kwenye uwanja mmoja. Fayusmi'uhum ad-da'i, kisha atawafanya wawe ni wenye kusikia mwito. Wayamfudhuhum albasaru watadnu ash-shamsu. Hasa Mtume anasema ya kuwa watakapokusanya watu wote kwenye uwanja mmoja, na huu uwanja utakuwa ni ardhul mahshar, na siku hiyo hii ardhi ambayo tunaishi itabadilika isiwe tunavyoiona hivi. Wakati wa kuhesabiwa tutakapokusanya kwenye ardhi hiyo ya mahshar, hiyo itakuwa ni ardhi ambayo si kama hii ambayo sasa tunaishi. Unajua hii ardhi ambayo tunaishi ni ardhun kurawi, ani ardhi ambayo inakaa kama yai, inakaa kama yai. Lakini ardhi ya siku hiyo itakuwa imetandikwa kama mkeka hivi. Kwa hivyo itakuwa iko flat hivi, itakuwa si eti imeenda hivi. Sasa ina maana kuwa hiyo ni hatua kwanza. Hatua ya pili itakuwa ardhi hiyo haina kabisa mabonde wala milima. Kwa ina maana ukiwa hapa unaweza kuona mtu mpaka penye utaona. Hakuna kinachokuzuia ya kuwa hapo kuna mti katikati ama kuna mlima katikati ama labda kuna bonde, hakuna chochote. Sasa kwa ajili hiyo itakuwa manake nini? Itakuwa ni wepesi. Sauti ikizungumzwa basi watu watafikiwa na hiyo sauti bila ya pingamizi, kwa kuwa hakuna kitakachokuwa kinazuia hiyo sauti. Sasa ndio hapa Mtume akasema fayusmi'uhum ad-da'i, Allah atawafanya watu wote hao watakaokuwa wamesimama katika huo uwanja wao ni wenye kusikia mwito. Wayamfudhuhum albasaru, na pia watakuwa ani ni wenye kufikiwa na macho, yani hakuna ambaye atakuwa haonekani. Watadnu shamsu, kisha baadaye sasa jua litakaribishwa, yani litasongeshwa karibu. Na ujue sasa hakuna mti wa kivuli, hakuna nyumba, hakuna chochote, mlima wala nini, ni hivyo hivyo. Fayablughu nasa min al-ghammi wal-karbi ma la yutiquna, watu watafikiwa na hali ngumu ya mateso na dhiki, hali ambayo hawatoiweza.
Wa ma la yahtamilun, na hali ambayo hawatoweza pia kuistahimili. Fayaqulu ba'dhu an-nas li ba'dhin, sasa watasema baadhi ya watu kuambia baadhi yao, ala tarauna ma antum fihi, hivyo muone hali ambayo mko kwenye hali hiyo. Ala tarauna ma qad balaghakum, hivyo muone yaliyowafikia katika haya mateso na matatizo haya. Ala tandhuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum, hivyo mbona hamuangalii yeyote atakaye waombea shafaa kwa Mola wenyu. Fayaqulu ba'dhu nas li ba'dhin, watasema baadhi ya watu kuambia baadhi wengine, tu Adama, mwendeni Adam. Fayatuna Adama, wataenda wamwende Adam. Fayaquluna, kisha watasema ya Adam, ewe Adam, anta abul bashar, wewe ndiwe baba wa wanadamu wote. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah alikuumba kwa mkono wake. Wanafakha fika min ruhihi, na Allah akavivia kwa kiwiliwili chako nini? Roho yake. Wa amara almalaikata fasajadu laka, na Allah akamrisha malaika wakakusujudia. Hiyo ni mukadima hiyo, bado hajaeleza kuwa anataka nini. Na hii ina maana kuwa inaruhusiwa kwa mtu ukienda kwa mtu kwa sababu una maombi fulani ama una haja fulani, si makosa kabla hapo kumtajia mema yake, ili angalau mtu yule iwe ni haraka kukujibu mahitaji yako ama kukutekelezea maombi yako. Na watu wengi hupenda hivyo, kupamba pambwa kidogo, sifiwa sifiwa, kisha baadaye ndio nini maombi sasa yanafuatia. Na mimi najua hizo ndio mbinu za nini za wengi wanaopenda kuomba. Yaani kwanza anatangulia kuonesha kuwa hakuna kama wewe. Na ukitaka kujua habari hizo, sikiza ule wakati wa siasa ile kampeni, utajua kumbe watu wanajua ni kupamba watu kwa uongo uongo. Yaani mwanasiasa akifika mahala, kwa sababu lengo lao kubwa ni kutaka pesa kwake, na labda hata hawatumpigia kura, basi unasikia wanamshangilia na wanasema wewe kwisha, ushapita na hakuna kama wewe, mwenye maendeleo, mwenye kujua na kujali watu, mwenye kusaidia na basi vitu kama hivyo, na kumbe hamna chochote. Mwisho nini? Ni kuwa sasa lugha mtana anasema basi haya tuondoe. Sikia tuondoe, yani maana yake ni kuwa hasa haya shika mfukoni. Kumbe wamezunguka mbuyu, lakini ilikuwa lengo nini? Ni ile kuondolewa. Sasa hawa watakapoenda kwa Adam watatanguliza hayo maneno, wamsifu Adam kwa kumtajia mema yake. Naona haya mema ya kuwa wewe ndiye mwanadamu wa kwanza kuumbwa, kisha ukawa sawa ndio kizazi cha wanadamu chote kimetokamana na wewe. Sifa nzuri. Tena wewe Allah alikuumba kwa mikono yake, sisi wengine tumetokamana na manii tu na tumezaliwa, lakini hakuzaliwa, aliumbwa na mikono na mkono wa Allah. Kisha pia Allah akamvivia roho yake kwa kiwiliwili chake. Alafu pia katika sifa ambazo alipata na utukufu ni kuwa Allah aliamrisha malaika wamsujudie. Sasa baada hapo sasa wakaeleza lengo lao, wakasema ishfa lana ila rabbika, tushufaie sisi kwa Mola wako, ili Allah atuhesabu kila mtu ahukumiwe, wa motoni waende, wa peponi waende. Ala tara ila ma nahnu fihi, hivyo uoni hali ambayo sisi tuko ndani ya hali hiyo. Ala tara ila ma qad balaghana, haoni yaliyotufikia paka sasa. Fayaqulu Adam, Adam atasema inna rabbi, hakika Mola wangu, ghadiba al-yawma ghadaban, amekasirika leo hasira kali zaidi, lam yaghdab qablahu mithlahu, hajawahi kukasirika kabla yake hasira mfano wake. Wala yaghdab ba'dahu mithlahu, na tena hatawahi kukasirika baada ya hasira ya leo mfano wake. Wainahu, sasa Adam akaanza kutoa udhuru yake, akasema na hakika nahani, yeye Allah alinikataza anishajarati, nisile mti nilipoingia peponi, akanikataza kuwa nisile mti fulani tunda lake. Fa'asaituhu, na nikamwasi.
Nikawa mwenye kula ile tunda, na ndio chanzo cha nini kutolewa yeye peponi na hata wanadamu kuanza kuishi hapa duniani. Kisha Adam akamalizia kusema nafsi nafsi, ani mimi mwenyewe naomba nafsi yangu Allah nisamee, nafsi yangu itakuwaje? Yani najutia nafsi yangu kuto mtii Allah na kumwasi kwa kosa hilo. Kisha Adam akaelekeza ya kwa idhahabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine, nendeni ila ghairi, kwa sikuwa mimi. Sasa tuende kwa nani? Adam anakuambia idhahabu ila Nuhin, nendeni kwa Nabiullahi Nuh alayhi salam. Sasa hapo Adam ashaeleza kuwa yeye anaona kuwa hataweza kuwaombea watu shafaa ambao ni shafaatul udhma, ili ya kuwa waombea wote, lakini badala yake kwa vile hawezi akaelekeza kwa mwingine ambaye pia ni Nuh alayhi salam. Na Nuh pia alipoendewa pia ataambiwa yale ambayo ataambiwa. Na naona muda wa dhana ni kama umefika. Ndivyo ndio? Baada ya tatu. Basi. Baada ya tatu. Kwa hiyo kwa vile baada ya tatu tutasimamia hapo penye tumefika. Tutakuja kuendelea ili tusije tukaendelea na mwisho tukapitiliza kabisa jambo ambalo litakuwa si sawa. Sasa katika hizi hadithi katika hii sehemu ambayo tumesoma kuna faida ambazo tunaweza tukazizungumzia kwa muda huu wa dakika tatu. Faida ya kwanza hapa tunaona kuwa kuna sifa za Allah ambazo zimetajwa kwenye sehemu hii ambayo tumesoma. Miongoni mwa hizo sifa ni kuwa Allah akasifiwa kuwa yeye anakasirika. Allah anafanyaje? Anakasirika. Lakini pia Allah akasifiwa hapa ya kuwa Allah ana mkono. Kukasirika ni sifa fiilia, ni sifa ya kuwa Allah hufanya hicho kitendo atakapotaka, wakati anapotaka. Ama sifa ya mkono hiyo ni sifa dhatia. Hiyo ni sifa dhatia ambayo Allah ana sifa hiyo wakati wowote na katika hali zote. Kisha pia akasifiwa Allah na sifa ya kuumba, khalaqakallahu biyadihi, ya kuwa Allah alimuumba Adam. Hiyo ni katika sifa ya fiilia ya kuwa Allah huumba wakati anapotaka anachokitaka. Kwa hivyo sisi tunapozungumzia sifa za Allah huwa madhhabi yetu ni kuwa tunazikubali kama alivyozitaja Allah sifa hizo, ama kama alivyozitaja Mtume sifa hizo, na kwa kuepuka mambo mangapi? Mambo manne. Jambo la kwanza, tamthili, bila kufananisha. Kwa sisi hatufai kufananisha mkono wa Allah na mkono wa kiumbe chochote, wala hasira ya Allah na hasira ya kiumbe chochote. Lakini pia bila ya kukataa na kusema kuwa Allah hana mkono. Na kule kukataa ni kule kupinga ya kuwa hana. Kwa hivyo kuna wale wanaopinga kuwa Allah hana sifa yoyote, kwa kudai ya kuwa tukisema kuwa Allah ana sifa tutakuwa tumefanisha Allah na viumbe vyake, jambo ambalo si la kweli. Sababu hata wanadamu wenyewe sifa ambazo wanazo hata wakawa wanafanana katika sifa hizo pia wanatofautiana, na hao ni wanadamu kwa wanadamu. Itakuwaje wanadamu na viumbe na Allah? Ndio zaidi tofauti kubwa zaidi. Lakini pia tunathibitisha sifa hizi bila ya kufafanua kwa kutaka kudadisi kuwa kaifa, yani hizo sifa ziko vipi. Hiyo tunazithibitisha na tunaishia penye tuliambiwa, bila ya kuingia ndani tukaanza kuzifafanua kwa maelezo ambayo hatuna na tukuambiwa, na pia bila kubadilisha maana yake kwa kusema kuwa hii sifa naam imetajwa hii kama ni mkono, lakini hapa si mkono, maana yake ni rahma, mambo kama hayo hatufanyi hivyo. Kwa hiyo ni faida ambayo ni muhimu sana inayopatikana kwenye hadithi hii. Lakini faida nyingine ambayo inapatikana kwenye hii hadithi ni kuwa shafaa inazungumzwa hapa, Kwa tumeona kuwa watu baada ya kufuliwa na mateso yakawa yamewafikia kiwango kikubwa zaidi, wakaanza kutafuta atakaye waombea shafaa. Kwa tukaona kuwa wakaanza kumwendea nani? Adam alayhi salam. Wakaanza kumwendea Adam alayhi salam ili akaombee shafaa, na mwishowe wataombewa, lakini kwanza watazunguka vya kutosha. Tunaona maanzia kwa Adam, na Adam ashaelekeza sasa kwa Nuh, watatoka kwa Nuh tena waelekeze kwa mwingine, tena waelekeze kwa mwingine, mpaka mwishowe wataombewa shafaa. Kwa inshallah, kama tulivyoambiwa kuwa tumebakia dakika 3, nadhani zitakuwa zimefika hizo dakika 3. Kuadhiniwe baada ya dhana kama kutakuwa kuna swali, alafu inshallah tuswali. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.